So karibuni tena darasani. Leo tena darasani tunaendelea na masomo yetu, na tutakuwa na somo jipya. Tutakuwa na somo jipya. Kipindi kilichopita tulikuwa na somo kesi ya Kaini, ambapo tuliangazia nini kilitokea katika masimulizi yale mwandishi ameyafanya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 16. Na tulikuwa tunajifunza kama ambavyo tutajifunza leo katika somo hili la leo kwa msingi wa ule ufahamu tulioujenga kwamba waandishi wa maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki, you can say, tunakasema hivyo kabisa, au tuseme waandishi wa vitabu ya vitano vile vya kwanza waliandika maandiko yao wakiwa na usuli wa kiroho, kuna supernatural context. Kwa hiyo tunaposoma yale masimulizi tunapaswa tuone the unseen, yale yasiyoonekana, tuone muktadha wake wa kiroho. Muktadha wake wa kiroho. Kibaki ukasoma yale masimulizi tu literally tu kama yalivyo tu kawaida hivi, unapoteza msingi wa wale walioandika. Kwa sababu kwanza walioandika wanaitwa prophets, ni manabii. Maneno yale ni ya nini? Manabii. Na tulijifunza kwamba manabii ni wasemaji kwa niaba ya miungu au wasemaji kwa niaba ya Mungu. They interpret spirit beings au supernatural beings. They are saying or speaking on behalf of supernatural beings. Kwa kama mtu ni nabii wa Mungu, maana yake ni msemaji kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Ina maana gani mtu akishakuwa nabii na tukasema ni msemaji wa viumbe vya kiroho visivyoonekana? Maana yake ana interpret ulimwengu wa nini? Wa roho. Anaeleza mambo ya ulimwengu wa roho kwa watu wake wa duniani au wa mwilini, wa watu ambao ni wanadamu, ambao ni human beings ambao ni katika natural realm. Kwa lugha nyingine hawa ni interpreters ama ni wafasiri wa ulimwengu wa roho. Kwa maandiko yao yana usuli wa kiroho. Glory to God. Kwa msingi huo pia tunataka kujifunza leo kuhusiana na simulizi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Na somo letu tutakuwa tumeliita ni hekalu au safina. Ni safina au hekalu. Nafikiri ni vizuri zaidi kuanza na safina. Ni safina au hekalu. Tunataka kuangazia muktadha wa kiroho wa simulizi la Nuhu na nini na gharika. Amen, amen. Kumbuke katika session iliyopita tuligusa kwa nini tunafanya Bible study. Kwa nini tunatembea katika haya. Tunaweza tu kuwa na ibada sahihi kwa Mungu. Tunaweza tu kuwa na uhusiano mzuri na effective na Mungu. Tunaweza kumpenda Mungu kutoka katika mioyo naturally na in a flow baada ya kuwa tumemjua. Na kumjua Mungu ni kwa kujifunza vizuri neno lake. Kwa sababu Mungu anataka ajulikane na revelation yake ameiweka katika neno lake. So tunafahamu character, tabia ya Mungu, attitude ya Mungu kwenye neno lake. Kwa neno la Mungu likawa limeelezewa sawa sawa au limekuwa interpreted kwa usahihi, limefafanuliwa, limefasiriwa sawa sawa. Maana tunapata sura ya Mungu kama ilivyo. Tunamjua Baba katika asili yake, na kwa kumjua huko tunajifahamu sisi, kwa sababu ufahamu wetu ama nini, utambulisho wetu ni katika utambulisho wa nani? Wa Mungu. Tukisema yeye ni Baba na sisi ni watoto wake, simply means tunabeba karakta yake au tunabeba tabia yake au tunapaswa kuwa kama baba yetu, na ndio fundisho la Kristo Yesu. Kwa hiyo tukasema kwamba waamini ama Wakristo wanaweza kuwa na uchungu na hasira na visasi ikiwa wamemjua Baba kama mwenye uchungu, mwenye hasira na nini na visasi. Waamini wanaweza kuwa na tabia ya kuchukua mapanga na kuchinja wengine kama wamemjua Baba kama ni mkatili na muuaji. Because the more we know about God, the more we know about ourselves. Ndivyo tunavyojua sisi na vile tunavyopaswa kuenenda. Kwa Bible study ambayo ina msingi katika fasiri sahihi ya maandiko inatuleta katika ufahamu wa Mungu bora, inatuleta katika nini? Inatuleta katika mtembeo sahihi pamoja na Mungu, lakini ibada sahihi na Mungu, umeona? Inaleta pia mtembeo wa upendo kuelekea watu wetu, ndugu zetu, mahusiano yetu, kwa sababu tutaishi kama vile Mungu alivyo au kama pia tunavyoelekezwa katika maandiko. Glory to God. So bila shaka Umekuwa mdadisi pia, curious kuhusiana na nini kilitokea katika Mwanzo 6 kwa habari ya mafuriko na ile safina ambayo Nuhu aliijenga. So tunataka kujifunza hapa kuangazia hii ni safina ama ni hekalu. Kama tulivyojifunza kwamba masimulizi haya katika Biblia kuna principles kadhaa ambazo zinapaswa kuwa kutuguide, na hiyo inahusisha kusoma maandiko kama single text, kusoma maandiko kama yani kwa pamoja, ni kusoma kama kitabu kimoja. Anasoma Biblia kama kitabu kimoja, na kwamba maana za maneno, sarufi inazingatiwa na mpangilio wake, mpangilio wa kisarufi ni muhimu katika uelewa wetu. Haleluya. Labda nirudie kusema nilichokuwa nasema kwamba tunaposoma masimulizi, stories, hadithi katika Biblia zetu, kuna principle ambazo zinapaswa kutuongoza. Amen, amen. Na zinahusisha kuelewa namna Biblia inavyotakiwa kusomwa kama kitabu kimoja, na kwamba grama yake, sarufi yake na mpangilio wa sarufi ni muhimu sana katika sisi kuelewa. Yaani inatusaidia tunapozingatia maneno, maana za maneno yalivyotumika wakati wake, lakini kuangazia ule mpangilio wa sarufi ulivyokaa, grammatical structure, unatusaidia katika ufahamu wetu. Amen, amen. Na pia kutosahau kwamba kuna supernatural context ya maandiko, kuna muktadha wa nini? Wa kiroho. Hebu tuangalie nini kilitokea katika stori hii. Mwanzo 6:9 hadi 22. Mwanzo 6:9 hadi 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 22. Mwanzo 6:9. Anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Hallelujah. So we will have a long, long, long reading here. Tutasoma parefu hapa. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Anaeleza huyu mwandishi hapa, anasema Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Ndani na nje. Hivyo ndivyo utakavyofanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Dari ngapi? Tatu. Ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili, kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake, mwili wawili wa kila namna watakuja kwako ili wahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kumbuke simulizi hii anaandika kwa watu wanaotoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Moses anafundisha watu. Haleluya. Je, simulizi hili liko peke yake tofauti na masimulizi katika Mwanzo 2, 3, 4? Liko peke yake, halijitegemei. Haleluya. Tukasema kwamba tunasoma Biblia kama single text.
Kama kitabu kimoja. Haleluya. Ukiipa tu maisha tofauti, you miss the point. Mwandishi ana namna yake na flow inayoendelea katika kuwafundisha watu wake uzima na mauti, katika kuwafundisha watu wake mahali patakatifu pa Mungu, katika kuwafundisha watu wake mtu ni nani anataka kufanya nini duniani, katika kuwafundisha watu wake laana na baraka. Ana hiyo consistency ya kuelezea katika masimulizi yake, katika kufanya pia kutofautisha contrast, nuru na giza, machafuko na order. Haleluya. Tuko pamoja eh? So tukiangalia hapa tunapoangalia kama tulivyokuwa tunaangalia katika scenario, katika kesi ya Kaini kwenye kipindi chetu kilichopita. Je, kuna background ya story hii ya Mwanzo 6? Ni vizuri kujiuliza. Na kama kuna background, kuna usuli, kuna msingi wa simulizi hili la Mwanzo 6. Je, ni lipi? Hebu twende Mwanzo 5:29. Mwanzo 5:29. Mwanzo 5:29 anasema, akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu nani huyo sasa? Nuhu, si ndio? Ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Hallelujah. The ground which the Lord hath cursed. So nafikiri mnakumbuka kujifunza kwetu kuhusiana na nchi ambayo hapa inaonekana inasemekana Bwana kuilani. Nakumbuka hiyo, si ndivyo eh? Kwa maana yake usuli wa mafuriko au gharika ya Nuhu, ya kipindi cha Nuhu katika Mwanzo 6 inaweza kuonekana katika Mwanzo 5, nchi ambayo Bwana ameilani. So kumbuka neno laana linaelezea kuwa mbali na uwepo wa Mungu, si ndio eh? Linaelezea kuwa mbali na uso, ndio inasema mbali na uso wa nchi, ama kufukuzwa katika uso wa nchi, mbali na uso wa Bwana, mbali na uwepo wa Bwana, ama kutokuwepo katika mpango wa Bwana, ama kutokuwepo katika bustani ya Edeni. Haleluya. Ni synonyms, ni visawe, si ndivyo eh? Kama ambavyo kwenye Mwanzo 3:17 hadi 19 anasema, Mwanzo 3:17 hadi 19 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Is Lord cursing the ground? No. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. So ni matokeo ya dhambi. Tunaweza kukubaliana hapo eh? Kwa wakati mwandishi anasema 5:29 nchi, wakati hao wanazungumza anasema nchi ile aliyoilani Bwana, ndio kile kinachoitwa ghadhabu ya Mungu. Si kwamba Mungu yuko active kulaani. No. Ni metonimia, ni kuongea, ni matumizi ya lugha ya picha ambayo yanaweza kuongelea kisehemu kama kitu kizima, ama kitu kizima kwa kutumia nini? Kisehemu. So kwa sababu Mungu anahusika, amehusika kwenye kutoa maelekezo, na maelekezo yake ilipokuwa hayajafanyiwa kazi, kukawa na matokeo. Yale matokeo mabaya yanakuwa yanaelezewa kama utendaji wa Bwana, japokuwa hajahusika actively. Are you getting it? Kwa Mungu sio active katika habari ya nchi kulaaniwa, lakini kwa sababu yeye ndiye aliyesema ukifanya hivi itakuwa hivi, yani ndio amedefine kilicho chema na kibaya. Kwa matokeo yale yanakuwa ascribed, yanasemwa kama kitendo chake wakati sio kitendo chake. Nafikiri hiyo ni basic, si ndio jamani eh? So anasema kwenye mstari wa 17, sema nchi imelaaniwa kwa ajili yako eh? Akasema kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hii ndio laana wanaizungumza kina Enoko hapa. Nafikiri ni Enoko kama sikosei, kwenye sura ile ya ngapi tulikuwa tunasoma? Ya 5 eh? Tutaangalia tena. Anasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa usuli wa 5:29 ambapo ni Lameki, si ndio eh? Lameki akamwita jina lake alipozaa mtoto, akasema akaishi miaka 182 akazaa mwana. 29, akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilani Bwana. Hii inamaanisha nini? Maana yake huyu atakayezaliwa ndiye atakaye tutoa, Yani atakayetoa kizazi chetu kwenye madhila haya, matokeo, consequence ya sin. Do you understand? Maana yake atakuwa atatumika kama uponyaji kwa ajili ya nchi yetu, au atatumika kwa ajili ya uponyaji wa watu. Haleluya. Tuko pamoja eh? Okay. Tunaweza tukabaki hapo. Kwa kama tulivyoangalia hapa toka mapema kwamba Mungu alistate tu kile ambacho ni matokeo ya dhambi ya mtu ama kutokutii kwa mtu. Tuendelee sasa sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sababu tulisoma kule mbele, tumeangalia background yake kwenye 5:29 Mwanzo, ambapo anasema kwamba Lameki akafanya hivyo, akasema hivyo na akaishi miaka hiyo. Mstari wa 30, Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777 akafa. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shem na Ham na Yafet. Ndio 6:1 inaanza. Amen. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Are you getting it? So kuna sentensi hapa sema roho yangu haitashindana kwenye mstari wa 3, ambalo ni neno la Kiebrania. Roho yangu haitashindana, neno la Kiebrania ambalo linaongelea to plead a case, to judge, kuhukumu, kushawishi katika case, ku provide ushahidi, ku provide evidence where there is unbelief. Yani mtu haamini alafu wewe unaleta ushahidi kutaka kuaminisha jambo, ama to seek to convince, unatafuta kumshawishi mtu na jambo. Kwa hiyo ina maana pia ya kudistinguish, kutofautisha kati ya viwili au zaidi, kupambanua, to discern au to distinguish between two or more. Ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Ina maana pia ya kuabide with. Kuabide with. So inaweza ikawa na maana ya kutofautisha kati ya vitu viwili au zaidi au kupambanua. Lakini mara nyingi pia linatumika kuongelea function, makazi ya judge. Judge anaangalia case, anasikiliza, alafu anaamua kati ya mambo yale, maamuzi hutumika pia. So reference zake ziko nyingi na nisingependa kupita katika hizo, lakini ni muhimu kwamba kufahamu kwamba neno hili ambalo limetumika kwenye KJV, na KJV anasema strive au strive, alafu Waswahili wanasema kushindana. Generally lina maana ya to discern or to make a distinction, kupambanua ama kufanya kutofautisha. Ni process ya mchakato wa kuchunguza, una examine facts, unachunguza kweli fulani fulani, unachunguza ushahidi unaoletwa mbele yako ili uweze kufikia hukumu ama hitimisho, kujaji jambo namna fulani. So anaposema hapa anasema kwamba Mwanzo 6, si ndio? Tupo pale, isn't it? Are you following? Bible study ni kazi, so just go through your Bible, maandiko kwa maandiko. Anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. KJV inasema my spirit, kusoma katika KJV, rudi hapa. KJV inasema mstari ule wa 3, my spirit shall not always strive with man. Huku kwetu wanasema milele, si ndio eh? Na ni tafsiri nzuri kabisa, sahihi kabisa. Hili neno always kwenye KJV, ukienda kwenye Kiebrania ni neno ambalo linaongelea without an end or everlasting, pasipo ukomo ama kitu ambacho ni milele. Kwa hiyo linazungumzia kile kitu ambacho mwisho wake hauwezi kuonekana kwamba utaisha lini. Kwa anaposema hivyo, Waswahili wanaposema milele, wametafsiri vizuri. Haleluya. So na hili neno of course anasema roho yangu itashindana na mwanadamu milele. Of course ni neno moja with man katika KJV, lakini neno moja mwanadamu, na mwanadamu ni mwanadamu. Adam of course ni neno la Kiebrania Adam, ambalo linamaanisha humanity generally, wanadamu kwa ujumla wake. Kwa hiyo neno na au with ni silent katika original language, ni liko kimya. Neno na au with, with man, ile with au shindana na mwanadamu, ile neno na katika lugha ya asili liko silent. Kwa maana yake Fungu hilo la maandiko linaweza kaeleweka kwamba roho yangu haitashindana. Sasa ukitoa shindana ile, ukaweka ile, tukaweka neno maana za maneno yale tuliyojifunza kwenye neno lile strive ama kushindana. Kwa hiyo wewe utaweka milele, lakini utatoa na. Kwa maana yake ni kwamba kwenye KJV ama ingeweza kusomeka namna hii: my spirit shall not always au forever distinguish man. Hallelujah. My spirit shall not always au forever distinguish man. Sasa hii namna ya kushindana ambayo tunaongelea kama kutofautisha, kudistinguish, kunafanyika namna gani? Sema Nuhu kama ukisoma masimulizi haya, ndiye ambaye kupitia yeye Roho wa Mungu alikuwa anatafuta kushawishi, to convince, to persuade men out of unbelief. Ni kupitia Nuhu ambapo Roho wa Mungu alikuwa anataka kuwatoa watu na kuwashawishi kutoka katika kutokuamini kwa miaka mingapi? 120. Hasemi siku, lile andiko alizungumzi kwamba siku za mwanadamu zitakuwa 120. Unajua hizi grammar na structure za grammar hapa zinaletaga fujo sana. Sasa roho yangu itashindana na mwanadamu, miaka yake itakuwa miaka 120. But kinachoongelewa ni huduma ya Nuhu kwa miaka mingapi? 120. Nuhu alikuwa anahubiri kwenye kile kizazi kwa miaka 120 kabla ya hukumu yenyewe kutokea. So it means Roho wa Mungu kupitia Nuhu alikuwa anatafuta kushawishi watu, yuko na watu kusema nao, kuwa convince, kuwatoa katika unbelief for 120 years. Kwa maana yake Mungu anamaanisha kwamba sasa nitasema na hawa watu, sitasema nao, maana yake sitashawishi milele, nitasema nao kwa miaka 120. Maana yake anayeamini amepona, isn't it? Si ndivyo eh? Ndio neema ya Mungu, si ndio? Ni kama vile mtu unaishi unasikilizishwa habari njema, ukifa sasa hakuna namna tena. Mungu hana kitu cha kufanya. So the grace of God was there, was available. Hallelujah. Kwa maana yake Nuhu alifanya kazi ya kushawishi kizazi chake through gospel, anawahubiri wale watu habari ya ukombozi, anahubiri kuhusu Mungu, wageuke kwa miaka 120. Hallelujah. Kwa nini ilikuwa hivyo? Mstari wa 5 na wa 7 unatupa kitu hapa, sura ya 6 5 7 anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Aha. Aha. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Okay. So dunia imejawa na uovu na fujo, violence and wickedness imejaza dunia. Na wenye mwili wameharibu njia zao juu ya nchi. So hii inaonyesha kwamba chochote kibaya kilichokwenda kinaenda kutokea kwao hakikuwa kitendo cha Mungu, bali ni matokeo ya vitendo vya wanadamu. Haleluya. Tumeshawekwa na background hii katika Mwanzo 4 ambapo Kaini alikuwa fueled, kutokana na wivu na hasira akamuua Abili ndugu yake, ile Mwanzo 4:8. Akamwinukia ndugu yake akamuua, na akaelezewa kuwa ni wa muovu kwenye Mwanzo, kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:12 anasema Kaini akiwa yule wa muovu. Nafikiri natumia neno kama hilo, niangalie hapa Yohana wa kwanza 3:12. Uovu wa wanadamu ndio unaoleta maangamizi. Waraka wa kwanza Yohana 3:12 nafikiri. Yes. 3:12 anasema kwamba si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake alikuwa ya haki. So sababu ya kuua ni sin. Ndani yake kuna mawazo mabaya ya dhambi, kuna kutokutii, kuna uasi uliotengeneza hasira, wivu uliopelekea kumuua ndugu yake. So the same na Mwanzo 6. Kwa Mwanzo 6:8 anasema Nuhu akapata nini? Neema. Mwanzo 6:8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Found implies to discover or find out, to attain or to encounter.
Akapata neema. So neno neema hapa lina maana ya huruma, compassion, loving kindness, fadhili, na maana ya favor, lina maana ya acceptance au acceptance, kukubalika, kupokelewa. So it can mean compassion, love, kindness, favor or acceptance katika lugha ya asili kwenye andiko hili. Kwa hiyo Nuhu akagundua kwamba Mungu ni mwenye neema na rehema. Aligundua huruma za Mungu, aligundua fadhili za Mungu, loving kindness, na hiyo ikamamsha kwa kile alichofundisha, ikamtia hamasa kufundisha na kuhubiri. So akahubiri neema ya Mungu, kwa lugha nyingine akahubiri huruma za Mungu, akahubiri fadhili za Bwana, akahubiri favor ya Bwana ambayo ameifahamu ama ameipata au ameencounter kuhusu Mungu. So amemjua Mungu ni mwenye neema, mwenye huruma, mwenye tender mercies, loving kindness. Alafu akasukumwa kuhubiri kizazi chake habari ya neema ya Mungu. Hallelujah. Yes. So ukiangalia 6:3 hapa, Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Tulisema neno hili kushindana lina ambalo ni strive, lina maana ya yuko kutofautisha, kujaji na nini, lakini pia na maana ya kuabide with, kukaa, kuwa na watu, kuwa na watu. Manake katika kuhubiri kwake, manake Mungu yuko na watu wake, anasema nao, anasema nao. So anafungua hapa na statement hapa inayoonyesha makao ya Mungu pamoja na wanadamu, au Mungu kuwepo pamoja na wanadamu. So hii ina point attention yetu kwa fact muhimu sana ambayo inaonyesha wapi Mungu anaketi. Sasa tuangalie details za safina hapa, Mwanzo 6:14. Mwanzo 6:14. Hallelujah. Are you following? Mwanzo 6:14 anasema, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ya ndani ya safina, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Huu ni mstari wa 14 tunasoma. Mstari wa 15 anasema, hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukafanye dari tatu, ya chini na ya pili na ya tatu. Haleluya. Tuko pamoja eh? So tukiassume kwamba hii ilikuwa ni meli, ship, hii safina ambayo anaambiwa afanye, na kwamba Mungu alikuwa anatoa precise, yani anatoa vipimo kwa usahihi namna ambavyo wanapaswa kuokolewa kutoka katika gharika kwa kutumia meli. Maana yake hakutakuwa na kitu supernatural about it. Ni kweli ama si kweli? Yaani maana yake ule wokovu huwezi kusema ni wokovu wa Mungu, kwa sababu ni wokovu ambao ungeweza kujiokoa tu. Wanadamu wangetakiwa wawe na akili, watengeneze tu vitu vya kudili na maji mengi. Kama Mungu alichokuwa anatoa tu ni vipimo vya meli. Tengeneza meli yenye urefu na nini, afu itawabeba. There is nothing supernatural ambacho Mungu kama Mungu ambaye ni supernatural, hakuna supernatural ambacho angekuwa amekifanya kwa watu hawa. Hallelujah. So ukiangalia kuna mfanano muhimu wa kuzingatia kati ya safina aliyojenga Nuhu na jengo la hekalu ambayo yalikuwa yanajengwa, matenti na mahekalu yalikuwa yanajengwa siku zilizofuata. Ukisoma mstari wa 16 hapa kwenye kitabu hiki 6:16, amesema uifanye safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu chini ya chini, dari tatu ya chini, ya pili na ya tatu. Si ndio jamani? Kwa safina ilikuwa na storage ngapi? Tatu. Dari ya juu, ya chini na ya nini? Na ya katikati. So dari tatu, 3 stories. Na kutoka katika vitabu vya Agano, ukumbuke, usisahau, tumesema tunazingatia kwamba maandiko haya ni kitabu hiki kimoja. Tunasoma kitabu kimoja. Na anaandika kwa kitabu cha Kutoka na kitabu cha Mwanzo ni kwa watu wale wale. Kwa doctrine yake tunaifuatilia through. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 3, neno ake hapa, neno safina ni neno teba katika Kiebrania, Ambalo limetumika pia kwenye Kutoka sura ya 2 mstari wa 3. Kutoka sura ya 2 mstari wa 3 ambapo anasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akatia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Haleluya. Tuko pamoja eh? Kisafina, an ark of bulrushes. Hapa amesema kisafina cha majani. Kijiji anasema an ark of bulrushes. Na anasema akaweka akaipaka. KJV anasema with the slime and with the pitch. Hapa kwenye Kiswahili anasema kisafina cha manyasi akipaka sifa na lami. Sifa maana yake ni material fulani ambayo sio sifa praises. Sifa ni material hapa ambayo kwenye KJV inaitwa slime, S L I M E, and with pitch. Pitch ndio hii tunaita lami, so whatever. Okay. Kwa akamweka kwa hicho kisafina, hilo neno safina, neno teba kwenye Kiebrania ndio neno lilotumika kwenye safina ya Nuhu. Teba, the same word. Kwa kile neno lilotumika kwenye kile kichombo, kikapu ambacho Musa alihifadhiwa, ndio neno lilotumika kwenye safina ya Nuhu. Na ukiangalia kwamba safina ya Nuhu ilikuwa juu ya maji na kikapu cha Musa pia kiliwekwa wapi? Juu ya nini? Ya maji. Kwa maana yake inawasilisha kwetu pattern. Kuna ka pattern. Yaani Musa anasema story hii ya Kutoka 2:3. Akisha kuwa amesema story ya Mwanzo 6. Tuko pamoja? Anazungumza hadithi ya yeye kuokolewa. Kuokolewa sababu alikuwa auawe, kuokolewa kwa kuwekwa kwenye kisafina. Anatumia neno teba alilolitumia alipozungumza kwa habari ya gharika na stori ya Nuhu na kizazi chake walivyookolewa. Alafu anazungumza kuwekwa juu ya nini? Ya maji. Na safina na yenyewe ilikuwa juu ya nini? Ya maji. Kwa there is a pattern. Na neno rooms pia vyumba ili inasema ufanye vyumba, si ndivyo eh? Ndani yake neno vyumba hapa limetoholewa, ni neno la Kiebrania ambalo linatumika kuongelea kiota cha ndege. Natumika kuongelea kiota cha ndege. Unaweza kaona hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati 22:6. Hallelujah. A bird's nest. Kumbukumbu la Torati 22:6. Lakini pia unaweza kaona rejea kwenye Zaburi ya 84:3. Kiota cha ndege, bird's nest, nyumba ya ndege. Wanasema kwa mfano kwenye Zaburi ya 84:3 KJV inasema, yeah, the sparrow hath found an house. Hilo neno house hapo ni neno hilo ambalo linaongelea, ndio limetafsiriwa kama rooms, vyumba katika kuongelea safina au hekalu. Katika safina of course, fanya vyumba ndani yake. Hesabu 24:21 pia. Hesabu 24:21 hii tuisome. Sababu yenyewe kuna upekee wake kidogo. 24:21 anasema, kisha akamwangalia Mkeni akatunga mithali yake akasema, makao yako yana nguvu na kitundu chako kimewekwa katika jabali. Hiyo neno kitundu ni kama nest, eh? Si ndio eh? Anasema thou puttest thy nest in a rock. Kitundu chako ni katika jabali. Kwa ni inaongelea makao, inaongelea mahali pana maisha. Kwa anasema akatunga mithali yake akasema makao yako yana nguvu na kitundu chako. So kitundu chako ni explanation ya makao, si ndio eh? Ni maelezo ya makao na hivyo. Na Obadia 1:4 pia inazungumzia tai ambaye anaona kiota chake katikati ya nyota. Unaona eh? So tunaweza kujiuliza, je, Nuhu alikuwa ameombwa apate kukaa katika kiota? Alikuwa ameambiwa akae kwenye kiota? Maana kama neno hili ambalo linafasiriwa kiota ndio limesema tengeneza vyumba ndani yake. Je, alikuwa anaambiwa akae katika viota? Obviously not, si ndivyo eh? Hii inaonyesha kwamba maelezo aliyopewa Nuhu ni Ni maelezo ya nyumba ambayo ni eneo takatifu, sacred place, au kile ambacho tunaweza tukakieleza katika dunia yetu leo kama ujenzi wa shrines au hekalu ambapo supernatural beings, viumbe vya kiroho wanakaa. Kwa sio nesi, sio kiota cha ndege kama inavyoweza kuwa literal katika lugha zao za asili kama alivyotumia hilo neno sehemu nyingine, lakini Mungu anamweleza kuhusiana na ujenzi wa mahali patakatifu. Kwa sababu kiota kwa ndege ni mahali salama pake, ni mahali salama pake, ni nyumba lakini ni mahali pa usalama. Kwa tumezungumza kwamba neno hili linafasiriwa kama limeelezwa kwenye maandiko ambayo tumeyasoma, Kumbukumbu la Torati 22:6, Zaburi 84:3 na Hesabu 24:21 na Obadia 1:4 kama kiota cha ndege, si ndivyo eh? Ndio kwenye kitabu cha Hesabu 24:21 anaongelea kitundu katika mwamba na amesema kwamba makao yako yana nguvu. So tukawa tunajiuliza swali, je, Nuhu anaambiwa akae katika kiota? Akasema hapana. Hii inaonyesha wazi kwamba maelezo aliyopewa ni ya kujenga mahali patakatifu, a sacred place, ambayo inaweza kuongelewa kama katika ulimwengu wetu wa leo kama temple ama hekalu ambapo miungu wanafanyaje? Wanakaa. Sasa tukasema tukumbuke maelezo au mafunzo yetu kuhusiana na bustani ya Edeni kwenye sura ya kwanza na ya pili. Of course sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, lakini maelezo ya bustani ya Edeni kama tulivyojifunza kwenye masomo yetu yaliyopita kwamba bustani ya Edeni inaongelea mahali Mungu yupo, si ndivyo eh? Inaongelea mahali patakatifu pa Mungu. Kwa lugha nyingine pia inaongelea ni mahali pa wokovu, isn't it? Salvation, mahali salama, mahali Mungu yupo, God's presence. Sasa tukisoma Mwanzo 2:7 hadi 10, labda nisome haraka haraka hapa kati tunapita hapo ili tufike kwenye mahitimisho yetu vizuri. 2:7 hadi 10, tukisoma kwa haraka Mwanzo 2:7 hadi 10. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mtu aliwekwa wapi? Kwenye bustani ya nini? Haleluya. Kwa makao ya mtu yanapaswa yawe wapi? Kwenye bustani ya Edeni, mahali Mungu alipo, isn't it? So Mungu akamweka mtu kwenye bustani ya Edeni. Tukasoma na Mwanzo 2:15 pamoja. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa utumishi wake kwenye bustani ya Edeni, kwenye nyumba ya Mungu, kwenye mahali pa Mungu, kwenye hekalu la Mungu. Okay. Alafu tukasoma na Mwanzo 4:12 16. Kwa sababu tusema haya maneno tunatakiwa tusome pamoja hizi text. 4:12 ambapo anasema 12 4:12, utapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Kwa maana yake kutoka katika bustani ya Edeni ni kutokuwa na nini? Kikao. Si ndio eh? Not having a dwelling place, isn't it? Kutokuwa na kikao. Katika uwepo wa Bwana, of course. Ina maana. Kwa tunaposoma hii alafu anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kwa tunaweza kusema kwamba Edeni ni uso wa Bwana, ni nyumba ya Bwana, ni uweponi kwa Bwana, si ndivyo eh? Ni makao ya Bwana, ni mahali Mungu alipo na Mungu anakusudia mwanadamu awe hapo, si ndivyo jamani eh? So iko wazi kwamba it was about building God's sacred place in the earth. Kwa mahali Mungu anamwelekeza Nuhu kwa patani hii tunaosoma na maelezo haya tunaosoma, anamwelekeza Nuhu kujenga mahali pake patakatifu duniani. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome pia jinsi ambavyo tabernacle, maskani, ilivyokuwa imeelezewa. Kitabu cha Kutoka 25:10. Kutoka 25:10. Naam, tuende haraka kidogo, muda wetu uko mbioni sana. Kutoka 25:10 anasema, nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake uwe dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5 na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Haleluya. 11, na ulifunike Kwa dhahabu safi, ufunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Tuko pamoja eh? Alafu 25:17, hiyo ni sanduku. 25:17 nasema, nawe fanya kiti cha rehema na dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Si ndivyo eh? Ninasoma sawa sawa. Ehe. So unaweka umakini hivyo maelezo hayo. Alafu tukirudi kwenye Mwanzo 6:14, Mwanzo 6:14 utakuja kuiangalia na hekalu lenyewe kubwa. Mwanzo 6:14 utaona vipimo na vinavyoelezwa. Mwanzo 6:14 ambapo anasema, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina ukaifunike ndani na kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Vipimo, urefu, upana na kwenda juu. Okay. So ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza 6:1, Wafalme wa Kwanza 6:1. Nani anatangulia? Wafalme ama Samueli? Wafalme. Eh? Samueli anatangulia, si ndio? So Wafalme wa Kwanza 6. Huwezi kuona Wafalme hakuna Samueli. Eh? Wafalme wa Kwanza 6:1. Anasema ikawa katika mwaka wa 480, tuko pamoja, baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Sulemani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndio mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Nayo nyumba hiyo mfalme Sulemani aliyomjengea Bwana, urefu wake ulikuwa mikono 60 na upana wake 20 na kwenda juu kwake mikono 30. Na ukumbi mbele ya hekalu la nyumba urefu wake ulikuwa mikono 20 kadri ya upana wa nyumba, na upana wake mikono 10 mbele ya nyumba. Akaifanya nyumba madirisha ya miangaza yenye kimia, na ukuta wa nyumba akauzungushia nyumba. Kumbuka dirisha lile kwenye safina na mwangaza ukishikamana na ukuta wa nyumba zote za hekalu za chumba cha ndani. Akafanya vyumba vya mabavuni pande zote. Asema ujifanyie vyumba, na huku kuna vyumba vya bavuni pande zote. Chumba cha chini kilikuwa mikono 5 upana wake, na chumba cha katikati kilikuwa mikono 6 upana wake, na chumba cha tatu kilikuwa mikono 7 upana wake. Kwa kuwa upande wa nje akaupunguza, asema kwa kuwa upande wa nje akaupunguza ukuta wa nyumba pande zote, ili boriti zishikamane kutani mwa nyumba. Haleluya. Are you there? Ehe. Hiyo tumesoma mpaka mstari wa ngapi? Wa 6. Si ndio eh? Kwa kuna chumba cha chini kilikuwa mikono 5 upana wake, chumba cha katikati kilikuwa mikono 6 upana wake, na chumba cha tatu kilikuwa mikono 7 upana wake. Glory to God. So unaweza kuona mfanano hapa, kama ilivyokuwa kwa ile safina ndivyo ilivyo na kwa maskani. Anaongelea chemba tatu. Chemba ya ndani, chemba ya katikati na chemba ya nini? Ya nje. Au ua wa ndani, ua wa katikati na ua wa nje. Angalia kwenye 6:21, kitabu cha Mwanzo 6:21, Mwanzo 6:21, ambapo anasema ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika na ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Haleluya. And then Kutoka 16:15, compare Kutoka 16:15, Kutoka 16:15 anasema wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akamwambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Alafu 33 basi Musa akamwambia Haruni, twaa kopo ukatie pishi moja ya hiyo mana ndani yake, uiweke mbele ya Bwana ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. 34 Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi ili ilindwe. Hiyo ni nini? Ni mana, ni chakula, si ndivyo? So there was food kept in the tabernacle. Kulikuwa na chakula kinawekwa kwenye maskani, kama ambavyo kulikuwa na chakula kiliwekwa kwenye nini? Safina. Do you remember? Eh? Waliambiwa walete chakula mle ndani safina. So kuna pattern ama kuna mfumo ambao safina ilijengwa, kama ambavyo maskani ya Mungu ama tabernacle pia ilijengwa kwa mtindo huo huo. Kitabu cha Kutoka 25:40, 25:40 anaambiwa Musa, anaambiwa hivi 25:40 anaambiwa Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Ni nini afanye? Hekalu, maskani, hekalu lile na vitu vyote vilivyoko ambavyo anaelekezwa ndani ya hekalu, avifanye kama alivyoona nini? Mlimani. Of course anasema make them after their pattern. Kwa kuna pattern ya mambo ya hekalu. So hii phrase make them after their pattern inamaanisha kwamba kimeshakwisha fanyika pia kabla. Kwa maana yake si tu nivyo kama pattern yake, maana yake mfumo wake. Kwa kuna namna ilishafanyika kabla, fanya kulingana na huo mfumo kama nilivyokuonyesha. Amen, amen. Ehe. So implies that it had been done before. Kwa maana yake wakati Musa anaambiwa kufanya maskani, maana yake kuna hiyo tip ama fact ya kwamba kimefanyika kitu kama hicho kabla. Haleluya. Ehe. So ukiangalia dimensions pia vipimo vya safina ya Nuhu na kuna arrangement zinazofanana kabisa na hekalu. Angalia Wafalme wa Kwanza 6:9, maneno mengine yanavyotumika. Wafalme wa Kwanza 6:9. Wafalme wa Kwanza 6:9. Haleluya. 6:9 anasema namna hii. 6:9 anasema chumba cha chini kilikuwa mikono 6 upana, mikono 5 upana wake, na chumba cha katikati kilikuwa mikono 6 upana wake, na chumba cha tatu kilikuwa mikono 7 upana wake. Mstari wa 9 anasema basi ndivyo alivyoijenga nyumba akaimaliza, akaifunika nyumba kwa boriti na mbao za mwerezi. Ili neno finished. Sasa, so he built the house and finished it. Ukiangalia kwenye Mwanzo 6:16 kuna neno the same. Anasema and in a cubit shall thou finished above, and the door of the ark shall thou set in the side thereof with the lower, second and third stories that thou, of course, second and third stories that shall thou of course make it, shall thou make it. Kwa anaeleza kwamba alimaliza ili jengo, na pia katika Mwanzo 6 katika stori ya Nuhu, Nuhu alifanya akaimaliza ile kazi yake. Na tuna maelezo pia katika kitabu cha Waebrania ambayo yanaweza kutusaidia kwa nini tunaweza kusema na kufika conclusion kwa kusoma maandiko katika patani hii kama single text. Tukapata maelezo ya kitabu cha mwandishi wa Waebrania vile alivyoeleza, na tukaona kabisa kwamba kilichokuwa kinajengwa ni kitu cha ambacho kuna supernatural na sio natural, sio meli. Meli yenyewe inatakiwa isafiri, haitakiwi kuelea. Meli sio kuelea, inatakiwa isafiri juu ya maji, lakini safina ya Nuhu ilielea juu. The ark was just there, kama ambavyo kile kibasket cha Musa kilielea. Imagine ungekuwa unatembea na mto, unakikuta wapi? Ndio utajua kwamba maelezo yale si ya chombo ambacho kitasafiri na maji. No, ni usalama dhidi ya chaos au chaotic water juu ya maji, kaelea. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. So ni pattern kutoka Mwanzo 1:2, Roho ya Mungu juu ya uso wa maji. Kumbuke Roho ya Mungu tumeizungumza kama Edeni pia, bustani ya Eden, uwepo wa Mungu, shughuli zake, activities zake. So tunakuja kuona safina ya Nuhu juu ya uso wa maji. Tunaona kile kikapu cha Musa juu ya uso wa maji. There's no movement ya kusafiri kwenda wapi na wapi. Yeah? It is dominion over chaotic waters. Ni utawala na usalama juu ya machafuko, maji yaliyochafuka, confusion ambayo tumeona katika ulimwengu kwamba katika kufungua kwenye Mwanzo 6 kwamba duniani kukawa sana confusion na violence, kuna fujo na nini, na Mungu analeta usalama kupitia Nuhu. So kitabu cha Ibrania tumesema 8:5, si ndio? Ibrania 8:5. Glory to God. Ibrania 8:5, Waebrania sura ya 8 mstari wa 5 anasema, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana anasema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika nini? Mlima. Angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano. So anasema Moses hapa, Moses alivyoagizwa. Ili neno kuagizwa of course ndio kama ile anasema warned, of course. Kwenye KJV anasema kwamba Moses was admonished of God. Akafanye kama pattern aliyoonyeshwa. So Moses alitakiwa kufanya hekalu kama Nuhu alivyofanya, ama kama pattern ya Nuhu. Ibrania 8:5, sawa eh? Was to build according to the pattern that Noah had built. Kwa pattern yote ya hekalu mbele inafuata pattern ya Nuhu ambayo ilikuwepo tayari. Ndio maana kabla ya mambo ya kutoka na hekalu umeelezwa dimensions. Vipimo vile hakuwa anaandika tu anajisikia, anaeleza pale kuna similarities, anataka kuonyesha mtindo na pattern. Vitu pale tumesema kuna supernatural context, chumba cha ndani, chumba cha kati, chumba cha nje. Haleluya. Mstari wa 17 anasema, kumbuke anafananisha, anaendelea mstari wa 17. Tumesoma mstari wa ngapi? Wa 5, sio eh? Waebrania 8:5. Kwa unaposoma kama single text of course, kitabu cha Waebrania 11:7 sasa. 11:7, kitabu cha Waebrania 11:7 anasema hivi: kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu. Ndio ile neno kama Musa alivyokuwa admonished, ndivyo eh? Alipokwisha kuonywa na Mungu, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda nini? Safina apate kuokoa nyumba yake. So it means safina is a redemption vehicle ama ni salvation vehicle, si ndio? Apate kuokoa. So maana sababu ya safina ni wokovu, isn't it? Aha, sababu ya safina ni usalama. Sababu ya safina ni intervention ya Mungu kwa ajili ya ukombozi wa watu wale mbali na madhila ama na hukumu ambayo ilikuwa inawakuta. Anasema kama vile ambavyo Nuhu alionywa na Mungu kwamba ajenge safina, afanye safina. Haleluya. Kwa hiyo kuna similarities kati ya maelezo kwa Nuhu na maelezo kwa Musa. Musa alionywa na Mungu afanye hekalu. Nuhu alionywa na Mungu au alihusiwa na Mungu, aliambiwa na Mungu afanye safina. Na yote anasema kwa mfano ule niliyokuonyesha. So hapa tunaona ya kwamba Nuhu amefanya, alafu Musa anaambiwa ufanye kwa mfano ule uliofanyaje, ulioonyeshwa, kwa pattern, kwa mtindo, kwa mfumo. Glory to God. Kwa tukikumbuka background ya haya yote ina depict makao ya Mungu au makao ya roho ya Mungu, God's spirit, the abode of God's spirit. Roho yangu haita shindana na mwanadamu, roho yangu. So roho ya Mungu inafanya kazi katikati ya wanadamu. Tunaona roho ya Mungu ikifanya kazi katika kushawishi, kutofautisha, kusema, kutaka kuleta, kuwatoa watu katika disobedience, kuwa convince. Then anasema ya kwamba Musa akaambiwa afanye kwa mfano ule, kwa pattern ile. So tuna bustani ya Edeni katika Mwanzo 2, alafu tuna tabernacle au maskani iliyofanywa na Musa, na tuna temple ama hekalu lililojengwa na Sulemani, ambazo ni imageries za nini? Za makao ya roho au makao ya Mungu. Tuna bustani ya Edeni, tuna maskani aliyofanya Musa, tuna hekalu aliyofanya Sulemani, ni imageries. Kwa na hekalu na safina aliyofanya Nuhu na yenyewe itakuwa nini? Imagery pia ya nini? Ya makao ya Mungu. So hii ina buttress, inasisitiza ukweli kwamba context ya mafuriko na safina ni supernatural. Ile story ukisoma naturally kwanza hai add up. Ukisoma tu ile hadithi mambo yale yalivyo, kwa kweli hata ukimsimulia mtu yote anakuambia hiki kitabu chenu ni hekaya za hafulela ulela. Kwamba namna ambavyo sisimizi wanakusanywa. This Noah is something, kwa sababu can't you see the supernatural? Wewe unaweza kukusanya wanyama wote. Kawaida kabisa kukusanya wanyama wote. Ndugu zangu, wanyama wote, mume na mke, wakague wakisha huyu ni jike, huyu ni dume, ili wahifadhi. Na hiyo safina yenyewe ulioijenga wewe ni ukubwa kiasi gani kwa accommodate wanyama wote? Ile story literally inahitaji ujitoe akili ili ieleweke. Jamani, ni kweli ama si kweli? Inahitaji ujitoe akili kwa kweli. Alafu unamtuma ndege aende akakague, anakuletea majibu. Wa kwanza sijui anaenda anapotelea.
So maji yana tufungulie. Sio mimi niliyefunga. Who did it? Kwa maana yake kuna supernatural being involved, kiasi ya kwamba haikuwa in the mandate of Noah, katika mikono ya Nuhu kufungua ama kufunga. Tuko pamoja, eh? Decision ilikuwa ya watu wale kusikia message, kuamini katika message. So context ya flood, judgment ile ya flood, mafuriko pamoja na safina ni supernatural. So it means Nuhu anaagizwa kufanya mahali patakatifu pa Mungu, God's sacrifice, a temple, a temple. Hebu tuangalie facts zaidi hapa kidogo. 8:4, Mwanzo 8:4. Mwanzo 8:4. Anasema mwezi wa saba siku ya 17, na hizi tarehe hizi nafikiri siku moja tutakuwa nasoma tutakuja kuziangazia. Kila kitu wanaandika hao waandishi sio kwa bahati mbaya. Mwezi wa ngapi? Siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Haleluya. Una keep in memory hizo hadi milima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina alilofanya, akatoa kunguru naye akatoka akaenda, unaona, etc etc. Anasema the ark rested in the seventh month. The ark what? Rested in the seventh month. Kiswahili kinasema ikatua. Rested. Neno rest ni lile lile neno ambalo limetafsiriwa Noah, ambalo linamaanisha resting place. Noah ni neno linamaanisha resting place, na ndio neno limetumika kwamba safina ikafanyaje? Ikatua. Kwa safina, katika habari ya safina kuna kitu kinaongelewa resting place. Hallelujah. Sasa ukiunganisha na 11:7 ya Ibrania ambapo anasema ya kwamba Ibrania 11:7, Ibrania 11:7 ambapo anasema kwa imani Nuhu kisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo. Are these things supernatural or natural? Anasema ya kwamba akaokoa kizazi chake, akafanya, akahukumu makosa ulimwengu. Kwa nini ulihukumiwa makosa? Kwa sababu hawakuamini, hawakutii, isn't it? Kwa maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine flood au mafuriko yalikuwa indicative of judgment, yalikuwa ni kiashiria cha nini? Hukumu. So ile mafuriko yanapaswa yatazamike kama judgment, hukumu dhidi ya kutokuamini. Kumbuke pattern tulioangalia ya kufukuzwa katika bustani ya Edeni, laana, kuondoka katika uso wa Bwana, vitu gani na nini. Kwa flood was indicative of judgment. So then we should not view it as just natural. Of course, natural floods. Sasa pastor, kweli kutokea mafuriko, yes. Okay, maji, gharika, wewe, vurugo, yeah, okay, yes. But we don't take it what? Natural only. Kuna supernatural context. It was a judgment. Kwa maana yake kabla ya mambo katika mwili kuna mambo katika nini? Roho. Hallelujah. Kuna mambo katika roho. Kwa it is something with a supernatural what? Context. Waandishi wengine wameandika vitu sawa sawa vinavyo katika kuelezea mafuriko ya katika wakati wa Nuhu. Zaburi ya 132 mstari wa 6 inahitaji kudumbukia sana kwa kina. Kuna mwangwi wake. 32, 132 mstari wa 6 anasema, tazama tulisikia habari zake katika Efrata, katika konde la Yearimu tuliiona, na tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake.
Haleluya. Tuingie katika nini? Maskani yake. Haya. Twende mahali. So kwa sababu hapa God's presence inayoongelewa hapa ni similar na safina. God's presence, uwepo wa Mungu, is not physical ark, sio lile safina la jinsi ya mwili. Kwa maana yake walitunzwa Nuhu na wote, maana yake naongelea kutunzwa kwa Nuhu na wote walioingia katika safina supernaturally. Kwa wale watu waliokolewa supernaturally. Zaburi ya 29:6, Zaburi ya 29:6, kuna maneno hapa anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Amen, amen. Tuko pamoja eh? Aha. Nione hapa. Aha. Saba, sasa, saba. Saba. Sauti ya Bwana ipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. 9. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani yake hekalu lake. Wanasema wote utukufu. 10. Tuko pamoja? Mmefuatilia hii sentence? 10. Bwana aliketi juu ya gharika. Eh? Is it hitting you now? Bwana aliketi wapi? Naam, Bwana ameketi hali ya mfalme wa milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. So God sat upon the floods. Is this an ark? Je, hii ni safina? Aha. This is God's sacred place. Hili ni eneo takatifu la Mungu. Hili ni hekalu where God dwells, where God is seen. This is Eden in another language. Hallelujah. Ni mlima wa Bwana kwa maneno mengine. Temple. Hallelujah. So anasema kwenye KJV, the Lord sitteth upon the flood. Yeah, the Lord seated king forever. Hallelujah. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni nini? Kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kumbuka wale watu, ule ndio kwa msaada wao wakati wa mateso na kimbilio. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Nchi. Utaelewa anafundisha kutoka wapi? Ijapotetemeka milima moyoni mwa nini? Bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Haleluya. Kimsingi nafikiri siku nyingine tutakuja kuongelea mito. Mito ni maji ambayo yako ordered. When we talk about rivers, streams of water, ni tofauti na chaotic waters. Haleluya. So ndio maana utaona mito inaongelewa in relation to God and the Spirit of God. But seas, Haleluya. Ko anasema ya kwamba anasema Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki, alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. So Mungu pamoja nasi, Mungu kupatikana maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. That's a temple language, isn't it? That's a temple what? Language. Ni lugha ya hekalu. Mungu yupo pamoja nasi. Namna kama hiyo. So huyu anafundisha, anaongelea pia kutoka katika masimulizi pia ya Nuhu, na ni anasema kwamba, anasema and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, Selah. So there is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High God. Hallelujah. Holy place. Isaya 8:7. Isaya 8:7.
Isaya iko katika, okay. So we have Isaya, of course, yes, 8:7. Anasema, basi sasa angalia, Bwana aleta juu yao maji ya huo mto yenye nguvu mengi sana, nayo ni mfalme wa Ashuru na utukufu wake wote, naye atakuja na kupita juu ya mifereji yake yote, atafurika juu ya kingo zake zote, naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni, na kule kuyanyosha mabawa yake kutaujaza upana wa nchi yako, e Emanueli. 9, angalia 9. Anasema, fanyeni ghasia nyinyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande, tegeni masikio nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja nalo litabarika, semeni neno na lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Haleluya. So kwenye mstari wa 13 anasema, Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, awe na yeye na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. 8:13. Bwana majeshi ndiye mtakayemtakasa, anamaanisha, anasema, anazungumzia kwamba, anasema kwamba sanctify the Lord of hosts himself and let him be your fear and let him be your dread. 14 anasema naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kukwaza na mwamba kujikwaa kwa nyumba ya Israeli zote mbili, na mtego wa tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. So ukumbuke huko hapo nyuma panaongelewa maji yanayofurika, maji ambayo hayako kwenye order tena, sio mto ulio katika order, maji yanafurika. Alafu solution anasema Bwana wa majeshi anakuwa nini? Mahali pao pa nini? Patakatifu, holy place, a sanctuary. So it shall be for a sanctuary. Kwa katika mafungu hapa juu ambayo tumetoka kuyasoma, mwandishi anaandika kwa background ya mafuriko ya Nuhu na safina, anamuita Mungu sanctuary, patakatifu, ambapo kwa kile Nuhu ambacho kiliongelewa kupitia kama safina ni eneo la ibada. It's a place of worship. It's a place of worship. Kwa imani, kisha kwa imani maana yake sio vitu vinavyokaa katika namna ya natural. Kwa imani anasema Nuhu akishakuonywa na Mungu juu ya mambo yasiyoonekana bado, anasema alifanya safina ambayo kwayo akaokoa watu wa nyumba yake, akahukumu ulimwengu wakati wake, na akaonekana mwenye haki kwa njia ya nini? Ya imani. So the sanctuary, that sanctuary condemned the world. Patakatifu pale pakaonyesha kwamba hawa watu ni wasioamini. Hiyo inaonyesha it was supernaturally representing God's presence. Kwa supernaturally ina present God's presence as what brings salvation and preservation. Inamwasilisha uwepo wa Mungu, inawasilisha uwepo wa Mungu kama kile ambacho kinaleta wokovu na uhifadhi. Kile kinacholeta wokovu na uhifadhi, na bring salvation and preservation. Kwa nyuma ya story ya Nuhu na safina tuna supernatural what? Context. Nuhu, Noah was ordered by God to build a sanctuary, a temple. So that ark is not a ship. Ile safina sio meli wala boti, bali ni temple. Ina mahali pa nini? Pa juu, nini? Ua wa ndani, ua wa katikati na ua wa nini? Wa nje. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu? Ehe. Okay. Ukifuatilia na vile vipimo utaona kuna similarities. Glory to God. Yes. Namna kama hiyo. Kwa ni muhimu sana kuweza kuzingatia si tu grammar, si tu kusoma kama kitabu kimoja, lakini pia supernatural context. Amen, amen. Supernatural what? Context. Kuna vipimo fulani ambavyo kwa jinsi ya ajabu sana, nafikiri nimesahau kuangalia hiyo, lakini hatutasoma. Lakini kuna vipimo ambavyo vimenyooka mle mle, mikono 300. Amen, amen. Mikono mia ngapi? 300. Mikono 300, mikono 200, si mikono mia, kama ilivyo kwenye safina ya nusu, ya Nuhu, kwenye habari yale marefu, mapana na kimo. So you can see Noah Built an ark. So it was supernatural thing to deliver and to save men from that judgment. Amen, amen. So Mungu amekubariki sana. Tutaendelea kujifunza wiki lingine, tukiendelea kubaki katika msisitizo huo wa supernatural context, of course. Tutajifunza tena story, of course itakuwa story hili somo nafikiri tutaliita jitu na majitu. Hallelujah. Jitu na nini? Tutakuwa tunaangazia supernatural context ya story ya Daudi na Goliati. Na tutaangalia wana wa Hakimu, wana wa Anaki, Wanefili, uzao ule wa Magoliati na walivyokuwa, namna gani walikuwepo duniani na what was happening na vile vita vya Daudi na nani na Goliati. So nafikiri it is better we call it jitu na majitu. Yeah. Giants. Amen, amen. Basi Mungu amekubariki sana, utakuwa na siku njema. Utarudi hayo, kaangalie, katafakari, kasikize tena na tena, upate kina katika hayo. Amen.